From Kirigiti to the world, from Kiambu to Kenyans living in the diaspora, from Kirigiti to the prisoners and those people who are in the hospital, that finally we have come to an end, that for the last 4 years, William Ruto has been campaigning across this country. Tulikuwa jana kaunti ya Nakuru, mahali ambapo Uhuru Kenyatta alishika mkono ya William Ruto, wakaomba wakaapa Kenya haitawahi mwaga damu tena na hatutapigana kwa sababu ya uchaguzi. And now that we are in Kiambu County, we have come to fulfill the pledge and the promise and the covenant ya Uhuru 10 na ya William Ruto 10. Na kwa niaba ya Wakristo wote, kwa niaba ya dini zote, William Ruto amedhihakiwa kwa sababu ya kuwa mcha Mungu. Tunataka tuinue mikono sasa, inua mkono yako. Tufanye maombi ya mwisho, ndio Mungu akiwa juu mbinguni akumbuke William Ruto na Rigathi Gachagua, akumbuke majeshi yote ya Kenya Kwanza. Haya, I thank you, dear God. You are Lord in heaven and you're true to your word. Thank you for bringing your servant this far. And on behalf of every praying Kenyan, we are praying for a peaceful election. We are praying that, dear God, you are not going to allow the schemes of the evil one to prevail in this country in the name of Jesus. Tunaombea Wakenya walio nje, wale walio hapa ambao matumaini yao iko juu ya huyu kiongozi anaitwa Ruto na kiongozi anaitwa Rigathi Gachagua. Tunakatana na nguvu za mwovu shetani, tunakatana na roho za Saulo ambaye alikatalia wakati Mungu alimwambia mafuta yake imeisha. Na kwa hivyo Mungu, tembea na sisi. We shall be grateful to say thank you when God, you shall grant us peace and you shall grant us victory